Marehemu Lucia Maduhu alizaliwa mnamo mwaka 1956 katika kijiji cha Madubana, wilaya ya Bariadi, mkoani Bariadi.
Ngoja nikwambie, mimi nilivyo, najua matendo yangu yatanifuata siku nikilala mauti. Matendo yako yatakufuata. Lazima utengeneze ungali hai. Hakuna nafasi ya kutengeneza. Usipotengeneza sasa, acha uongo. Tengeneza matendo yako yakufate matendo mazuri, yasikufate matendo mabaya. Na wewe mama, ngoja tu niolewe tu mama, nitoe nuksi. Unaolewa na mwanaume asiyefaa, matokeo yake ndio unatoka nje. Hayo matendo yatakufuata.
Marehemu Lucia Maduhu enzi za uhai wake alijishughulisha na kilimo na ufugaji katika maisha yake yote.
Sasa macho yote yamefumba, hamna baba wala mama. Naomba mshikamane, mpendane, kila mtu awe kiongozi kwa mwenzie, awe mdogo awe mkubwa. Mpendane, na upendo tu ndio utakaowafanya muwe wamoja.
Ukisoma katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 13 inasema, nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Ninajua kwa msaada wa Mungu mtaweza. Kwa hiyo muendelee kushikamana japo mama ameondoka, lakini pia tusiache mahusiano na jamii, tusiache mahusiano na Nzengo. Nzengo ndio ndugu zetu wa karibu.
Nami niseme tu neno moja la pole kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini pia kwa baba mchungaji aliyenena neno hili, na amesema kila mtu matendo yake atafatana nayo. Kwa kweli hilo neno limeniingia sana baba mchungaji.
Tumeondokewa na bibi yetu mpendwa, tulimpenda sana, lakini Mungu kampenda zaidi.
Bibi yetu tumeishi naye vizuri sana, alikuwa ni mtu wa watu, kuna vitu alituasa, kuna vitu alituonya, na alikuwa ni mcheshi sana.
Bibi alikuwa ni mtu mkarimu sana, ambaye alikuwa anapenda kuishi na wajukuu wake, yani bila kubagua. Aliwalea wajukuu kwa upendo, hata watoto wake aliwalea kwa upendo sana na mshikamano. Na yeye ni kama nguzo iliyokuwa imebaki kwenye hii familia. Tunamwombea Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani. Kitu ambacho nakumbuka ambacho alikifanya ambacho sitaweza kukisahau, nilikuwa napenda kula chakula chake. Alikuwa anapenda kupika michele vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tukija huku Igoma kumsalimia bibi, tunakuja na tupikia, tunakula, tunafurahi.
Mimi napenda kuambia wadogo zangu tulioachwa na bibi yetu, tupendane sana, tushikamane. Kuondoka kwake sio kwamba ndio tuache kutembeleana au kuonana au kusaidizana katika sehemu moja au nyingine. Hapana. Ameondoka, lakini ule upendo na ushikamano wetu uendelee kama ulivyokuwa zamani.
Tulibahatika kuwa na baba na mama, lakini kwa mapenzi ya Mungu baba yetu alitangulia mbele ya haki, na leo tena tuko hapa kwa ajili ya kumzika mama yetu. Sasa tumekuwa yatima na tumekuwa hatuna wazazi. Mama yetu alituachia neno moja tu, alituachia neno la upendo, ushirikiano, kazi na ujasiri. Sasa ameondoka, inabidi kushika upendo, ujasiri pamoja na kazi.
Napenda kuwaasa tu shemeji zangu ambao mmebaki sasa wote hamna baba wala mama. Naomba muendelee kuungana kwa pamoja, msikilizane. Unapokuwa na jambo katika familia hii ambayo ni gumu, muitane kwa pamoja na muwe na sauti ya kusikilizana, msibishane wala kupuuzana. Sasa mna kaka mmoja tu ambaye nawashauri nyie sasa mumchukue kama ndo mzee James. Hakuna haja ya kuanza kuwa mnachukua maamuzi tofauti tofauti bila kumshirikisha yeye.
Marehemu Lucia Maduhu ameacha watoto 10, wajukuu 31 na kitukuu mmoja. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe.